Asante, wacha watusalimie.
Bwana asifiwe. Asifiwe sana.
Naomi, nipate kofia hapo.
Mimi ndio mama ya Kiara. Mimi ndio mama ya Mbae.
Asante sana. Na nilisikia mko na kijana wenu mgonjwa wa kansa.
Tuko na mtoto wangu mmoja ako na kansa, alifanyiwa operation. Tulimleta Thursday hospitali, akafanyiwa operation Friday jana. Sasa alikuwa kwa ICU na saa hii vile tunaongea hivi sasa ametoka, ako kwa ward.
Ako kwa ward.
Si mnaona Mungu ni mwema.
Oh. Amen.
Eh.
Amen. Sawa. Ehe. Next.
Praise God.
Leta, leta.
Bwana Yesu asifiwe. Nisalimie hivi kama unaniona, kama unanipenda. Okay. Majina naitwa Josephine Kanini. Baba, wacha nimpe hiyo swali ameuliza. Baba Mbae amekalisha mtoto hospitali KU. Mtoto angekaa peke yake juu alikuwa ICU. Kwa hivyo ako huko hospitali.
Amen.
Majina naitwa Josephine Kanini. Kwetu ni kwa Mbae, ni neighbor. Mbae akiwa ana kiberiti saa zingine namsaidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tulitoka huko Meru on Thursday. Mtoto wetu alikuwa Chogoria Hospital, aliadmitiwa Chogoria Hospital since January 19th. Hajawahi toka hospitali. Alikuwa Chogoria Hospital for those 3.5 months. Chogoria Hospital ilijaribu ikajaribu kung'ang'ana na Lewis. Dakika ya mwisho wakatuambia wanataka kutupea referral ya KU, na wakati Mbae alitokea, huyu ndio daraja ya Lewis. Sisi tulikuwa tumeshindwa kuleta Lewis KU, lakini Mungu ni nani? Mbae akatokea. Mbae ndiye alifanya Lewis sahi akuwe amelala katika kitanda cha KU. Bwana asifiwe.
Amen.
Tupee Mungu shukrani. Vile mama Mbae amesema, Lewis alikuwa theater, aliingizwa theater Friday, jana alikuwa ICU, na sasa hivi nimetoka hivi kuongea na simu, nimeambiwa Mbae sorry, Lewis anapelekwa ward.
Amen. Amen.
Tupigie Mungu makofi. Nikimalizia nataka kuwaomba on date 26 of this month, the next Sunday, Kenya mzima, dunia mzima tuko Tharaka Nithi juu tuko na a big bill in Chogoria Hospital. Kule Lewis alikuwa anatibiwa, tuliacha tumeweka title deed na si hawa, ni neighbor alijitokeza akasema atapeana title deed yake ili mtoto turiliziwe mtoto tumpeleke KU. Sasa we have a huge, tuko na bill kubwa huko Chogoria Hospital na bill inaendelea juu tulileta Lewis KU na okay, thank you. Bill inaendelea kubwa juu tulileta Lewis KU, Afanyiwe matibabu, apate matibabu, na tunajua hiyo bili ya KU inaweza kuwa kubwa hata kushinda ile tuliacha huko Chogoria Hospital. So tunawaomba muweze kusimama na Lewis akuwe testimony in the whole world. Atakuwa tunatoa ushuhuda, tunasema Mungu anatenda. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hivyo mi tunatoka Tharaka Nithi County, namalizia juu natoka Tharaka Nithi County. Langu ni kuwakaribisha mkuje nyinyi nyote tusaidiane, wa 20 bob, wa 50 bob, wa 100, na tukiunganisha hizo pesa zote zikiwa pamoja, hii kazi itakuwa rahisi. Bwana asifiwe na Mungu atatubariki. Thank you, thank you so much.
Amen.
Yeah.
Praise God. Bwana asifiwe. Niinulieni mkono. Kwa majina naitwa Kawira, the incoming MCA in Igembe South, Adero Gaiti. Nashukuru Mungu kwa kuwa hapa. Hapa ni nyumbani. Ukisikia Pastor Kanyari anaitwa Daddy, jina ilitoka kwangu. He is my dad. Amekuwa there for me, amenisaidia sana sana. Kama kuna TikToker Kanyari amesaidia ni mimi. Hata msiponiona church, nimekuwa na mambo mingi ushago, but right now I'm back in Nairobi. Na ile siku tuliona ambaye ana trend, tulimtafuta na kina Homidan and other TikTokers after tumejua mtoto ako na shida ya kansa. So far tumekuwa tukichangisha pale TikTok, tukisaidiwa na kina Mosiria na other people wamekuwa wakitusaidia. Na juu 26, day 26 next Sunday, how Kenyans we are heading to kwa kina Mbae. Mtoto sahi jana alifanyiwa surgery ya throat, ako na cancer ya throat. Naomba nyinyi wote muweze kukuja tuweze kumsaidia. Yeah, kwa kina Mbae ni huko Chogoria. Thank you so much.
Okay, praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Kwa majina naitwa Victor Timothy. Mi ndo nilirecord kijana. Mi ndo nilikuwa na bike.
Wow.
Okay, mi ndo nilikuwa na bike. Mungu alinitumia as a messenger. Nikakuja nikakutana na kijana on the way akiwa naenda home. Okay, Mungu akaniambia rekodi huyu kijana juu actually sikuwa najua like brother yake ako hospitali. Nilikuwa tu na rekodi ile tu in case mtoto apotee naweza kufollow up na at least Mungu alinitumia mi na nikafanya kazi yake, na nimemwambia aendelee kunitumia, sitalalisha, taendelea tu kufanya kazi yake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapi makofi ya Mheshimiwa Kanyari kwanza? So yosi makofi ya Mheshimiwa. Mheshimiwa Kanyari kuja hapa. Najua hapa ni nyumbani na tumegaiana sana. Mheshimiwa ako smart ama yuko smart? Ako smart ama yuko smart? So nikisema kitu napiga makofi moja, sawa? Nywele alinyoa pale Njiru, makofi moja. Suti alitoa pale sehemu ya Kayole, makofi moja. Mshipi hajavaa. Viatu ni za pale Muthurwa, wapi makofi ya mheshimiwa? Sasa.